Mungu kaniumba si wa kupata si wa kukosa, japo ugumu wa maisha mina haso usiku kucha, kutwa natafuta riziki, furaha yangu ni wapi yapatikana. Mungu kaniumba si wa kupata si wa kukosa, japo ugumu wa maisha mina haso usiku kucha. Historia ya nyimbo hii, unajua bana, kwenye maisha tunapitia mambo mengi sana. Kutwa natafuta riziki, furaha yangu ni wapi yapatikana. Shukurani kubwa kwa Baba Mola, kilio changu amekisikia. Kwanza wazazi wangu wanapenda sana, wanapenda sana kazi yangu hii, japokuwa namshukuru Mungu kwa mengi anayonipambania, kanizidishia langu fungu, kwenye tabu sitopatikana tena.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Aje mwanafamilia wa Sadi TV, naitwa WizMC_255 maarufu kama Chocho Brown aka official presenter, kama kawaida, kama kaa kupitia Sikiza Bonga na kuletea zile exclusive stories ambazo zimetrend kitaa, ambazo pia zinatokea na zinazidi kutokea au vipi? Kama kawaida, sijakuacha na hujaenda mbali na mimi na sijaenda mbali na wewe, hapo ulipo na sisi tupo, au vipi bwana? Wanasema kwamba kwetu ni kwetu, lakini kwenu kama kwetu, kitu kama hicho. Kama kawaida, unawatazama vijana hawa hapa ni wasanii wa ambao ni wa kizazi kipya niseme, katika tasnia nzima ya Bongo Flava. Kikwetu kwetu tunaita Nyaru Flavor. As we know kwamba tuko hapa tunakwenda kufanya nao mazungumzo kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya au vipi? Kama kawaida, siku za nyuma kidogo hapo tulikwenda kukutana na kibao kikali ambacho kiliwahusisha vijana wawili hawa ambao goma lenyewe lilikwenda kutambulishwa kama Nimeridhika na Maisha. Tunataka tuende kuzungumza nao mawili matatu kwa namna ambavyo walikwenda kuitengeneza nyimbo. Labda ni idea ilitokea, walipata idea wakiwa katika mazingira gani na kwa nini walifikiria kufanya ngoma kama ile. Kama kawaida utakuwa pamoja nasi Chocho Brown on the mic, behind the camera yupo Director M. Mwanangu vipi?
Sana kama kaa
Kama kaa ndo akuitwa nani?
naitwa Roxy.
Rox.
Yeah.
Sasa vipi hapo mwanangu?
Safi.
Kama kaa I'm Skimani.
Sawa. Mondi Jua Camp.
Mondi G okay.
Ndio, ndo mimi hapa.
Ududu ni mwingi bwana, niko na Mondi G wa Camp huku. Kama kawaida tumemfahamu kupitia goma lile pale kwamba anajiita Maxoza. Mwanangu, tunataka tufahamu kwamba kwenye familia mpo wangapi?
Kwenye familia yetu nyumbani. Nyumbani tupo watoto kama 8 hivi sijakosea.
Wewe wangapi?
Mimi ni wa 4.
Mtoto wa nne. Kwenye familia tuseme kwamba kunao wasanii au wewe ndio umeamua tu kuingia kwenye issue za usanii?
Kwenye familia naamini ni mimi tu. Yes, kwa sababu wengine wanapambana na mambo mengine huko, kazi zao, wengine wanasoma. Kwa yeah, inakuwa hivyo.
Sawa. Mondi G wa Camp, tunataka kutufahamu kwamba kwenye familia yenu msanii ni wewe tu au wapo wengine?
Ni mimi tu msanii kwenye nani? Kwenye familia yetu.
Wewe mtoto wangapi?
Wa pili. Ndio.
Sawa, second born. Tunataka tufahamu kwa wazazi wako waga wana maoni gani juu ya kazi yako ya usanii?
Wazazi wangu kwenye maoni yangu ni ya usanii huwa hawaongei nani chochote, ila tu niona tu nikifanya kazi zangu, ila hawajawahi nani nikugusia neno baya.
Kifanya. Sawa.
Ndio.
Kuna namna umewahi kufanya track ambayo mzazi wako alisema kwamba mwanangu hapa uliua sana?
Ili ngoma langu ni jipya linaitwa Nimeridhika.
Sawa, labda tupende kufahamu na kwako wewe kwamba wazazi waga wana maoni gani kutokana na kazi ambayo umeichagua ya usanii?
Maoni ya wazazi. Cha kwanza wazazi wangu wanapenda sana. Wanapenda sana kazi yangu hii, japokuwa kuna mambo fulani na fulani huenda yanaweza kawa yanawakatisha tamaa. Kwa inakuwa hivyo tu. Lakini kiupande kwa wazazi haiko fresh sana.
Kuna namna tumekwenda kufahamu kupitia goma hili hapa la Nimeridhika. Kuna namna mzazi wako alikwenda kushawishika na goma ambalo ulikwenda kulitoa?
Kesi. Kwanza goma lenyewe kwanza ile ni nzuri kiufupi. Kwa wazazi wangu kwanza kule walipokuwepo wamesikia na wamenipongeza sana.
Kwa wapi?
Wazazi wangu wapo KG Kigoma, yeah. Yeah.
Kwa alikubali akasema mwanetu hapo umeua sana. Sawa, labda ni kitu gani ambacho mzazi wako akikwambia kupitia kazi yako ya usanii Unasema da, bi mkubwa kanikata vibe.
Yani akiniambia kwamba niachane navyo. Yani yani inaweza ikawa mbaya sana hiyo.
Itakuwa imekuwa vibe. Sawa, tunataka tufahamu Amskimani Mondi G wa Camp. Tunataka tufahamu kwamba katika maandalizi ya lile goma la Nimeridhika, kwa upande wako idea, nani alikuwa labda amebeba ile idea?
Idea, mtu aliyeleta idea sio mimi, ila ni kijana wangu huyo hapa. Ndio, ila mimi tu nimefuata nani idea yake kwa sababu yeye ni father ndugu yangu. Hivi mimi hapa na idea ni fulani hivi nataka tufanye. Ila idea hilo sijui kama litaenda au vipi. Mimi nikamwambia oye ndugu, sisi tunaweza. Na hilo idea alito nitu sana.
Hilo tusumbue.
Ndio tukaamua ni tuingie studio. Ila studio hilo ni nyimbo tumelipiga cover kabisa. So eti tumekaa chini baada ya miezi miwili mitatu hamna. Yaani nilimba tu na ni pale pale studio tu.
Baada ya kupata idea kwamba bwana itakuwa inahusiana na kitu fulani, mkaenda tu studio.
Studio ndio.
Basi sawa, tunataka tufahamu pia historia labda ya wimbo huu inahusika vipi katika maisha yako.
Historia ya nyimbo hii, unajua bana, kwenye maisha tunapitia mambo mengi sana. So naweza nikasema yani kwa idea ile nyimbo, yani kiufupi mimi kama mimi, yani nimeimba kwa sababu kuridhika na maisha, kwamba siku zote tupo duniani na katika maisha haya hapa kidogo tunachopata, yani kuna kazi unaweza kufanya kidogo itakuingizia kipato, japo kitakuwa sio kikubwa, kinakuwa ni kidogo, inaridhika tuna maisha.
Unaridhika?
Yeah.
Labda kuna namna umewahi kupitia vitu ambavyo vilikushawishi kwamba useme kwamba mimi nimeridhika na maisha tunayoishi.
Kupitia na vitu amna, kawaida tu, yani kawaida tu ya maisha tunavyoishi na wazazi wangu, japokuwa kipato sio kikubwa sana kivile.
Umeridhika na maisha. Kwa nini ulifikiria kwamba hili litoke kabla hata kumaliza mwaka?
Yani kiufupi niliangalia kwanza, ilikuwa ni nyimbo ambayo kiufupi iligusa hisia zangu sana. Kwa hiyo nikaamua tu niitoe tu kabla ya mwaka, niitoe tu yani kiufupi.
Sawa.
Yani iende tu.
Basi sawa. Tunataka tufahamu pia kwenye wimbo wa Nimeridhika na Maisha, labda inaweza ikawa inahusiana vipi na maisha yako ya kawaida?
Kwenye maisha yangu, yani ni vitu ambavyo ninapitia. Ndio maana nikaamua niimbe kitu kizito kama hicho. Unasikia? Kwenye mfano nimeimba nimeridhika na hali yangu. Yaani chochote nipatacho,
Unachokipata kile.
nipatacho, kiwe kikubwa kiwe ni kidogo, naridhika na riziki yangu.
Basi sawa, mbali na ile hali ya kuimba wimbo ule wa Nimeridhika, kwa upande wako kweli waga kuna namna unaridhika kweli yani? Mbali na ile kuimba.
Kuridhika. Mambo mengine tu yanayokuja mtaani tu yanatokea. Unaridhika tu, ni mtu unasema tu yapite tu hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho pia ni kikubwa ambacho kilikutokea au kitu ambacho umekipitia ambacho pia kilikushawishi kwa ukubwa au kiasi fulani hivi kusema kwamba sasa kama nimefanya hivi au imetokea hivi, acha tu niridhike tu, na ukaingia studio kufanya magoma?
Kiufupi unaona bana, ile ni idea ya nyimbo. Kiufupi hakuna kitu chochote tuseme kwamba kimeniambia, yani kimenivutia kwamba nifanye vile au kimenitokea. Hamna.
Ni idea tu.
Nikadanganya, ni idea tu na maisha tu jinsi yalivyo. Yes.
Kikawaida waga anasema kwamba msanii waga anafanya vile vitu ambavyo huwa vinamtokea katika maisha. Uhalisia unajikuta akiimba kwamba kwa umeniacha nini na nini, itakuwa kaachwa kweli. Labda na hivyo ulivyozungumza kwa kwenye wimbo wenyewe Nimeridhika, kweli umeona kwamba kwa kidogo unachokipata unaridhika tu vile vile. Watu wanatamani kufahamu kuwa wewe udhamini upo katika upande wa muziki.
Udhamini. Hamna udhamini, hamna. Tunaamua tu kujichanga changa tu hivyo kidogo kidogo. Mungu anasaidia.
Baada ya nyimbo yenyewe kuweza kupanda hapo mjini YouTube, maoni ya watu baada ya kuona kazi yako yalikuwa ni yapi?
Muone watu wengi nilivyoangalia. Wengi wanasema wameikubali kwanza hiyo ngoma. Wamekubali, wamesema kwamba ngoma nzito sana, kali. Kwa hivyo.
Unapokutana na comment kama hizo unajisikia, yani una feel vipi?
Kwa mtu kama mimi hata ungekuwa ni wewe ni raha tu.
Yaani ni furaha kabisa. Furaha kubwa.
Sawa, hapo mjini YouTube unapatikana kwa jina gani?
YouTube kwa mimi sina account kiufupi. Kiasi, lakini
Kazi imefanyika, imepostiwa kwa mchizi.
sasa.
Basi sawa, baada ya kutengeneza goma lenyewe, nimeridhika na maisha. Watu waitamani kumfahamu na kufahamu kwamba Amski bwana Mondi G wa Kempo, kuna vitu gani vingine ambavyo atakwenda kuvitoa hapa?
Ila yani nawaambia ndugu zangu kuna ni nyimbo kali ambayo inakuja zaidi ya hii nimeridhika. Yani ni nyimbo yenye ushawishi fulani fulani hivi tena wa maisha. Ndio
Kwa nini umeamua kuimba tu nyimbo za inahusu maisha maisha nini na nini?
maisha hamna. Mimi hapa nafuata na nani za mashabiki, introx za mashabiki, kwa sababu mashabiki wengi mtaani walikuwa wananiambia eti ndugu, tunahitaji nyimbo nyingine kama hii, kama ile. Kwenye comment nasoma kwenye mitandao yangu ya kijamii, nilikuwa nikiposti nyimbo ile Instagram, Twitter, ni Facebook, watu tena wananiambia eti ndugu, tufanya nyingine kama hii alafu iwe kali zaidi. Nikasema hapa wameingia kwenye ramani. Ndio nataka ndio.
Shajaza kwenye mfumo. Kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuwa inabidi mfanye kali zaidi ya ile. Unafikiri katika ule wimbo wameona ni kitu gani ambacho kimepungua mpaka inafikia watu wanasema wanatamani ufanye kazi kali kama ile zaidi ya ile?
Kitu kilichopungua hadi sidhani. Yaani ni maoni yao tu. Sababu unajua mtu unapofanya kitu kizuri, mtu mwingine ambaye anakufuatilia atatamani ufanye kitu kingine kizuri zaidi ya kile.
Zaidi ya kile. Kweli.
Oh, ndio maana wameamua kusema hivyo. Yeah.
Sawa, labda tutarajie kukuona umetoka na kasi ya utofauti wa kiasi gani katika hii issue ya muziki?
Mwisho wa muziki kwanza mtarajie kuliona kwamba kutoa ngoma zingine ambazo zitakuwa zina mvuto zaidi.
Watu wanatamani kuona Maxozi bwana unatoa goma ambalo litafanya watu wavaibuke wakiwa hata baa kule nini, unakula chupa moja moja hivi watu unakuwa unaruka hivi, labda waahidi watu kule.
Uwezekano huo upo. Na nawaahidi nyimbo zipo, idea zipo, tunaendelea kutoa nyimbo. Yeah.
Bwana Amski Mondi G wa Kempo. Kwa nini hivyo?
Kwa nini? Kivipi?
Hiyo Mondi G.
Mondi yani ni jina ni fulani ambalo nilipangiwaga na mashabiki. Mondi Mondi Mondi. Nikamua na mimi hilo jina acha nilipachike hivi.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mwanzoni ulikuwa una remind mtu akikuita unasema ah nini?
Na ni mind kabisa, ila ilipofika kipindi nikamua acha nilitembe nalo tu, ndio
Ah, basi sawa. Unafikiri waliona nini kwako mpaka kufikia hatua akasema kwamba bwana ishi na hili jina?
ishi. Ni marafiki, mashabiki na wengine watu wa mitaani tu, ndio.
Basi sawa, kama jinsi tulivyoweza kusikia jinsi mlivyozungumza kwamba pengine udhamini haujakaa. Kwa upande wako ungetamani iweje?
Yani ni kwa upande wangu mimi hapa ningetamani nipate manager, yani mtu wa kunisimamia kazi yangu au mtu wa kutusimamia kazi yangu mimi na kijana. Yani tukipata mtu wa kutusimamia kazi yetu, yani hapo patakuwa na ni pazuri sana.
Unamhakikishia vipi yule ambaye atatamani basi kuwa manager?
Yani mimi kama mimi Mondi G wa Camp, yani namuahidi atafika mbali.
Tafika mbali.
Ndio.
Basi sawa, tunatamani kufahamu bwana Mondi G wa Camp katika wimbo ule wa Nimeridhika ulitokea katika verse ya pili. Watu wanatamani kuona kwamba ule ududu uliofanya uweze kuufanya live hapa hapa.
Simple tu.
Gusa kidogo watu wakubali show.
Amsikemani bo sikema taratibu, machozi usoni yanitoka simanzi, maumivu tena siyaoni, sina wasiwasi, tata wambe a makene shiemolela longeni mukanya bino bwaila bwayae tatae tatae
Ulitisha sana, watu walipokea ile wimbo kwamba wote wawili mliimba kwa hisia kali sana. Tatawambe au makene.
shiemolela longeni mukanya Bino bwaila bwaya tatai tata.
Kwa nini ikawa hivyo ukafikia kufanya hivyo sasa?
Yani jinsi yani ni kwa hisia za kuimba zilizo nikujia. Nasikia nikaamua tu kwa sababu na ni nyimbo kama biti nigusa kichwani hivi. Yani ikikukolea ndo maneno yanakuja kwa wingi.
Yeah.
Ndio.
Kwa mliingia studio mkiwa na hisia kama jinsi ulivyozungumza kwamba mlienda pale hamjajiandaa, lakini ulipofika bwana gonga biti ili hapa tunaishi nalo.
Ndio.
Haikuwa ngumu kidogo nini?
Hapana.
Bwana tunataka tufahamu kwenye wimbo wenyewe, naona wewe ulitisha sana. Uliimba sehemu kubwa mpaka kila mtu alisema kwamba tutakuwa ni wimbo wa jamaa huo.
Hiyo ni kweli.
Sasa tunataka tupate hata kionjo kidogo kutokana na kazi ambayo uliweza kuifanya pale, ili anayekutazama hapa aseme sio tu zile issue za mixing, hata mchizi anajua.
Oh. Okay. Mungu kaniumba si wa kupata si wa kukosa, japo ugumu wa maisha mina haso usiku kucha, kutwa natafuta riziki, furaha yangu ni wapi yapatikana. Shukurani kubwa kwa Baba Mola, kilio changu amekisikia. Namshukuru Mungu kwa mengi anayonipambania, kanizidishia langu fungu, kwenye tabu sitopatikana tena.
Bwana, nafikiri umeona kazi ambayo walikwenda kuiachia, na miongoni mwa ngoma ambayo imekwenda kugusa mioyo ya watu wengi, na kutokana na uimbaji wao waliimba kwa hisia kubwa sana, kama jinsi ambavyo wamekwenda kuhakikishia kwamba kazi bwana waliipiga kwa ududu sana, na kidogo kionjo wamekwenda kukipata, hivyo inadhihirisha wazi kwamba kazi ni kweli waliifanya wao, au vipi bwana? Sasa nataka kwa kumalizia, kutokana na kazi ambayo umeweza kutuonesha kwamba unaweza, hebu waage watu na utamani labda kuambia chochote kutokana na kazi yako hii.
Sikuwaga mimi ndugu zangu, nikuambia tu kiufupi, kwanza wanaonitazama na watakao kwenda kunitazama kwa muda mwingine, waambie kwamba nawapenda sana na watarajie tu kupata nyimbo zingine, kwa sababu tunaendelea na kazi. Hatuwezi tukakata tamaa, kwa sababu hata managers zinayumba, lakini hatuwezi tukakata tamaa hivyo.
Bado mnapambana la kuwafuatilia kwenye mitandao nini na nini, wafuatilie.
Yes, tunapambana hivyo hivyo. Yes. Watufuatilie kifupi yani.
Wewe kwenye Facebook huna nini? FB huna?
Hamna, yani kifupi sijaona simu.
Bado unajitafuta.
Bado ndo najitafuta.
Bwana, kipaji kilichopo hapa si mtu akukosa simu, you know? Kwa kwamba hata ukitazama nini, ukivutiwa na kipaji kilichopo ndani yake, unaweza ukafanya tu kama msaada pia kuweza kuwashika mkono, kikubwa wafike mbali. Labda neno la kuaga mashabiki na kuweza kuwish labda wafanye kitu gani?
Kwenye ni waaga mashabiki, mimi nawapatisha tu nisahau kufuatilia nani Sadi TV na kuwasupport. Wao ndo wanafanya sisi tuonekane kwenye
Industry nzima ya muziki ya
so na msisahau kutufuatilia kwenye kazi zetu.
kwamba jina nani?
Amsikimani.
Kimani. YouTube vile vile.
Amsikimani.
Basi sawa, usisahau kusabu, kushare, kulike, pia kudondosha komenti zako pale kutoka hapo Amskimani. Jini YouTube, Facebook, Instagram kote si jina hilo hilo.
Kote ni hilo hilo hivyo.
Bwana, kama kawaida wanasema kwamba kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine, you know. Ni Director M behind the camera, Mrumi wa Kaskazini anajiita. Kikubwa tuko na J4 G kijana mahiri Tanzania. Ni mimi Chocho Brown, official presenter Mr. Wizo MC underscore 255. Mwisho wa kipindi hiki Director M, waache kidogo.
Kimani. Taratibu machozi usoni yanitoka simanzi, maumivu tena siyaoni, sina wasiwasi. Tata wambe a makene chiemolela longeni mukanya bino bwaila bwa yai tatae tatae.
Ninamshukuru Mungu kwa mengi anayonipambania.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.